Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Ofisi ya waziri wa kigeni wa Marekani Marco Rubio ilitangaza kumwekea vikwazo msemaji wa shirika la Umoja wa Mataifa kule Palestina Francesca Albanese kwa kile ambacho ofisi yake ilisema kuwa amekuwa akizishambulia sana Marekani na Israeli, kwa hiyo kuathiri uchumi wao na chuki zake dhidi ya Uyahudi. Na kusalimu amani ikufikie popote ulipo. Assalamu alaikum, peace be upon you. Bila shaka unaendelea vyema popote ulipo, nami nimekuja nazungumza jambo moja tu, yaani nataka kuzungumza hili hili nililoanza nalo kuwa uamuzi wa Marekani kumwekea vikwazo msemaji kutoka ofisi ya Umoja wa Mataifa ambaye anashughulikia masuala ya Palestina kwa kile ambacho kimetajwa kuwa ana chuki mbaya dhidi ya Wayahudi na amekuwa akichukia Marekani. Ukweli alienda kwenye mtandao wake wa X akasema haijalishi, yani siwezi kujali kitu kama hiki. Anasema sikuteuliwa kwa ajili ya kufurahisha nchi na nitaendelea hapo nilipoishia, wala anasema sijali vitisho vya kimafia. Ukitazama kinachoendelea ulimwenguni hivi sasa utagundua kuwa ni kweli kabisa kuwa Marekani imegeuka kuwa ni taifa la kimafia, ni taifa ambalo unaweza kusema la kigaidi zaidi, kwa sababu ni taifa ambalo linapambana kwa nguvu zote, kwa nguvu lizonazo kupambana na kila haki ambayo itakuwa dhidi yao, watahakikisha wanapambana nayo. Uamuzi wa Marekani ni mwendelezo ulipoishia, kwa sababu tumeshuhudia hii Marekani ya Donald Trump ikiwekea vikwazo mahakama ya ICC baada ya mahakama hiyo kutoa waranti ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli Netanyahu kwa uhalifu kule Gaza, waziri wake wa ulinzi wa aliyeondoka madarakani Yoav Gallant kwa kile kilichotokea Gaza. Hatua za Marekani dhidi ya ICC mnazikumbuka. Karim Khan nje ya kuwekewa vikwazo, kuna kesi mpya ikazalishwa ya Karim Khan kuwa alimnyanyasa mtumishi wake alivyokuwa Marekani. Sasa wakati hiyo kesi imeanzishwa na imefunguliwa, ikabidi uchunguzi ufanyike, akaamriwa apishe ofisi mpaka uchunguzi utapokamilika. Lengo hili lote ni kudhibiti kuwa Imran Khan asiendelee na kesi yake kule ICC. Kama unakumbuka kuwa viongozi wa magharibi, mfano hakuna kiongozi yoyote wa magharibi, nchi za magharibi, Ulaya na Marekani, ambaye amekubaliana na uamuzi wa ICC na wamedhihirisha kuvunja sheria ambazo dunia ilizipanga. Viongozi hawa wote wa magharibi wanakubaliana na uamuzi wa ICC kumwekea waranti ya kukamatwa Vladimir Putin, ambao walikuwa wakizishutumu nchi hata zikiwemo Kazakhstan, Belarus, sijui nchi zote ambazo Putin alitembelea akiwa na waranti ya kukamatwa zilikuwa kwenye shutuma kubwa sana katika ulimwengu wa magharibi. Kwa nini hawajamkamata? Lakini nchi zote hizi zimekataa katu katu kusema Netanyahu amestahili ICC, na wamekuwa wakishambulia mahakama ya ICC na kupinga ICC kuchukua hatua. Lakini nje ya hapo, nchi karibu nyingi za Ulaya zimemkaribisha Netanyahu kwenye ardhi yao licha ya kuwa ana waranti ya kukamatwa. Nchi kama Viktor Orban, waziri mkuu wa Hungary, aliamua kuitoa nchi yake ya Hungary katika mkataba wa ICC kwa sababu tu alikuwa amemwalika Netanyahu kwenye nchi yake, lakini akasema atamlinda, na hii nchi ni ya EU, lakini hakuna nchi yoyote ya EU ambayo ilishutumu Hungary kwa kumwalika Netanyahu. Lakini tumeona safari za Netanyahu ambazo za kwenda Marekani akitumia anga ya Ugiriki, Italy na Uholanzi, anapita kwenda na kurudi, na huku tunafahamu kabisa mahakama ya ICC iko Uholanzi, ambao ndio mara kadhaa wamejinasibisha kuwa wanalinda haki na sheria, lakini hakuna hatua zozote zimechukuliwa dhidi ya Netanyahu. Hata viongozi wa magharibi walifika mbali wakasema kuwa Mahakama ya ICC haikuanzishwa kwa ajili ya kuwashughulikia wao. Mahakama hizi zilianzishwa kwa ajili ya kushughulikia viongozi wa Kiafrika pamoja na viongozi majeuri kama Putin. Nadhani mnalikumbuka hii kauli kuwa viongozi wajeuri kama Putin ndio walipaswa wafikishwe kwenye mahakama, lakini si viongozi wa nchi za Magharibi. Mnarudi kwenye kile ambacho huwa ninakizungumza mara kadhaa na kuambia kuwa msingi uliowekwa kile kitu kinaitwa sheria za kimataifa, msingi uliowekwa kwa kile kitu kinaitwa sheria za ulimwengu sio halisi, ni msingi feki ambao umetengenezwa kwa ajili ya watu fulani kujifaidisha kupitia hapo. Sasa turudi kwa Albanese ambaye anakutana na hii kadhia ya kuwekewa vikwazo na Marekani kama ilivyowekewa ICC, kama walivyowekewa maafisa wa ICC, kwa sababu sasa hawaruhusiwi kuingia Marekani, akaunti zao binafsi zimefungwa, na hata nchi ambayo itasema inasaidiana na ICC itakutana na rungu la Marekani. Ukweli historia inatuonyesha kuwa kumewahi kuwepo na tawala ambazo zimepita za kimabavu, za kidikteta, ambazo tunazihukumu kwa sasa tukiainisha kuwa sisi tumestaarabika sana au tumekwenda mbali sana, lakini ni kwa sababu tumeamua kufunga macho, yani tujifanye tu kuwa hamna lolote linalotokea kwa sasa, kwa kulazimisha kuigiza mambo. Lakini tunapokwenda kwenye uhalisia, kwa kutoa hisia zetu, kwa kutoa fikra ambazo za upendeleo, tukaanza kuyatazama mambo kwa upana na uwazi, tutagundua kuwa hatuna tofauti na tawala zile zile ambazo tunazisoma kwenye historia, zilizokuwa za kigaidi, zilizokuwa za kidikteta, zilizokuwa za mauaji, kama kinachofanyika hivi sasa, kinachofanywa na Marekani. Mauaji kila kona ya nchi zilizoanzisha vita Mashariki ya Kati yote imetapakaa vifo na historia mbaya ya damu, kuanzia Yemen, Afghanistan, Iraq, Libya, Syria. Nchi nyingi zina historia ngumu kabisa ya vifo, jamaa, ndugu, mamilioni kwa mamilioni ya watu walikufa. Lakini ukienda ukaangalia sababu ya hivi vifo vyote, utaona kuwa vyote vilipikwa Tel Aviv, vikapelekwa Washington na vikakuzwa duniani, vikaendelea hivyo, vikatokea vifo. Lakini dunia inaamua kupiga brashi kuwa ilikuwa watu wanatafuta haki na demokrasia, lakini kiuhalisia kuwa ndani yake kulikuwa kuna dhulma kubwa ambayo ilikuwa inatumika na ilikuwa ni nguvu kubwa ya kulinda maslahi ya kibeberu. Nini kilikuwa kinafuatwa Iraq au kilichofuatwa Iraq? Zaidi ya watu 500,000 waliuawa Iraq. Kwa nini waliuawa? Nani kafikishwa kwenye vyombo vya kisheria baada ya vifo vya Iraq? Sababu iliyowapeleka Iraq ni ipi? Mpaka leo hawana uthibitisho wowote wa kile kilichowapeleka Iraq na kufanya yale waliokuwa wanayafanya. Tazama maelfu ya watu waliokufa kule Libya, dhulma kubwa iliyofanyika. Haya, kilichotokea Syria na Yemen, nini kilikuwa sababu ya kuanzisha machafuko kama hayo? Lakini leo huwezi kuwakuta hawa viongozi wanatajwa hata kuwa wanatakiwa wahusike kwenye mahakama ya ICC. Lakini kwenye mahakama ya ICC utawakuta kina Uhuru na Ruto ambao waliitisha maandamano ya 2007 kule Kenya, vikatokea vifo kama elfu kadhaa. Lakini kuna mamilioni ya watu ambao wameuawa kupitia maamuzi ambayo wanakuja kutuombea radhi baadaye kuwa ilikuwa kosa radhi. Lakini viongozi wetu wa Kiafrika wamefika kwenye mahakama za ICC kujibu mashtaka ambayo ukitazama au ukifananisha uhalifu na ule uhalifu unaofanywa kimataifa na hawa washirika wakubwa, utagundua kama ni mbingu na dunia, kuwa hawa ni uhalifu kweli kweli. Mara kadhaa huwa ninakumbusha uhalifu uliompeleka Putin kwenye mahakama ya ICC na kukutana na kesi yake ambayo ilitoa waranti ya kukamatwa, ambao waranti yake hiyo imekumbushwa juzi uhalifu wake tena na mahakama ya haki ya Ulaya ikihusisha Urusi tena kuiangusha ndege ile ya Malaysia. Mnakumbuka mwaka 2014 ilikuwa na abiria 298. Wamekumbusha juzi, lakini hizi mahakama haziwezi kukukumbusha kile ambacho kimefanywa na wengine. Putin alishtakiwa kwa kuhamisha watoto 300 wa Ukraine, kuwatoa eneo la vita kuwapeleka upande wa pili wa Urusi. Akavunja mkataba wa Geneva ambao hauruhusu jamii yoyote kuhamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini hizi nchi zikaunga mkono kwa nguvu zote kuwa Putin alifanya makosa makubwa sana kuhamisha watoto. Na juzi mahakama ya haki ya Ulaya imekumbusha hilo swala la Putin kuhamisha watoto 300. Lakini hizi nchi zote zinapingana na kuwa vifo vya watoto 17,000 kule Gaza havitakiwi kabisa, yani kuwa sio kosa, ilikuwa ni halali kwa Israeli kufanya hivyo. Nimemsikia kansela Merz akiongea bungeni jana, nadhani alikuwa akiongea bungeni, anasema kuwa anaunga mkono kilichofanywa na Israeli kwenye ardhi ya Irani, licha ya kuwa wanasheria wa Ujerumani wanathibitisha kuwa Israeli ilikiuka sheria za kimataifa. Yeye anaunga mkono kile kilichofanywa. Hawa ndio aina ya viongozi ambao tuko nao ulimwenguni. Lakini huyu kansela kabla hajala kiapo, baada ya uchaguzi ule kurudiwa, alivyojulikana kuwa atakuwa kansela ajaye, licha ya kufeli mara ya kwanza na mara ya pili kura zilivyorudiwa akashinda. Tayari kabla hajala kiapo alishasema kuwa Benjamin Netanyahu anaalikwa Ujerumani, licha ya kuwa kulikuwa kuna waranti ya kukamatwa kutoka mahakama ya ICC. Yeye kabla hajala kiapo ameanza kuvunja sheria ambazo tunasema tumejiwekea duniani ili ziweke ustaarabu wa ulimwengu. Sasa ustaarabu wa ulimwengu unatoka wapi? Albanese anapoamua kuja kuzungumza na raia wa dunia, kuwaambia kuwa wanasiasa hawana maamuzi tena, wanasiasa wanashirikiana kwenye uhalifu, wanasiasa na viongozi wa dunia wako upande mmoja na raia wa dunia wako upande wa pili. Kwa hiyo hili nawashtakia nyinyi raia wa ulimwengu kuwa makampuni yanayofadhili mauaji mnaoyaona tunaopiga kelele ni haya na haya na haya na haya. Akataja makampuni kadhaa, yakiwemo makampuni mengi ya Kimarekani, yakiwemo makampuni ya mawasiliano, yakiwemo makampuni ya Ujerumani, makampuni ya Japan, makampuni ya Uingereza, makampuni mengi mengi duniani. Ametaja zaidi ya kampuni 60 amezitaja. Hatua zinazochukuliwa dhidi ya Albanese ni Marekani kwenda kumwekea vikwazo, kuzuia kila kitu kama alivyofanyiwa Karim Khan, mwendesha mashtaka mkuu kule. Kwa hiyo ni kazi yenu dunia, ni kazi ya ulimwengu kuamua mnachokiona sasa kuwa kipi ni sahihi na ugaidi ni upi na taifa lipi la ugaidi na dunia iko sawa kwa hili au tunaenda njia tofauti, kwa sababu double standard imekuwa ni kubwa kuliko uhalisia. Nimetaka kuja kuzungumza na wewe jambo hili dogo tu. Asanteni.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.